Kenya hakukuwa na promotion kubwa sana, isipokuwa Wakenya in general wanapenda football. Na sasa hili tunalipinga vipi? Yaani tunalibisha vipi? Kwa sababu hata wewe ambaye unaniandikia comment hapa YouTube, naandika kwenye Instagram hapo, tumekuwa watu wa mitandaoni sana. Yaani watu wa kuandika andika sana. Hatufanyi, hatujitokezi.
Tuna utekelezaji.
Hatuendi viwanjani.
Lakini unajua Ahmed, hili sio la mashabiki peke yao. Sisi mpira wetu wote tunaohusika na mpira tumekaa kimatukio matukio na kisiasa.
Okay. Okay.
Yaani hata wanaohusika na mpira ambao sio mashabiki, ambao wapo karibu na vyombo vyote ambavyo vinahusika na mpira na hata vyombo vingine ambavyo havihusiki na mpira vimekaa kimatukio, na ndio maana ikifika labda hata huku kwenye upande wa club hata na upande wa national team yetu, sehemu fulani ikifika kwenye umuhimu fulani, kunakuwa kuna nguvu fulani unaiona ambayo siku nyingine za kawaida ama kwenye mechi za kawaida hiyo nguvu huioni. Kwa hiyo hata hizi
Tiketi.
department nyingine huwa zinaonyesha nguvu zao kwenye nyakati fulani, kwenye tukio fulani, sijui, na hata hizi club zetu pia zinaonyesha nguvu fulani kwenye nyakati fulani, lakini kwenye nyakati za kawaida wao wenyewe washakubali kwamba wahudhuriaji wetu sisi ni 5,000, 2,000 na hakuna wasiwasi wowote. Sasa imekuwa rahisi kuwanyoshea vidole mashabiki zikitokea nyakati fulani, lakini kwenye nyakati nyingi tushakubali huu ni utaratibu wetu. Na hata baadhi ya mataifa ambayo unayaona sijui yana mhemuko, mashabiki wanahudhuria, kuna nyakati tu kwenye baadhi ya nyadhifa zao watu walifanya jitihada za kutengeneza msisimko kwenye michezo, haitokei bahati mbaya. Kwa hiyo hata sisi tumekuwa tu rahisi kuwanyoshea mashabiki vidole kwenye picture ndogo, lakini ukija kwenye uelewa mkubwa, ondoa hao mashabiki, hizi nyanja zingine pia zimekaa hivyo hivyo kimatukio, na ndio maana kwenye matukio muhimu unaona nguvu kubwa sana. Kwa hiyo ukifanya hivyo, maanake unawafanya hata hao.